Kwanza alhamdulillah, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kucheza mchezo huu salama na kumaliza salama na kuchaguliwa mchezaji bora. Hakika ni furaha kwa kila mchezaji, ana ndoto kila anapocheza apate man of the match. Na mimi hii naona kama ni mwendelezo, sasa hivi nimepata mara tatu na inanipush zaidi. Kwa mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu ukiangalia timu zote zimejiandaa na Namungo na timu nzuri na kocha mzuri na benchi la ufundi nzuri. Kilichotumika hapa ni mechi ya nyumbani na mechi ya ugenini. Maanake tumetumia mechi yetu ya nyumbani. Na ligi ukitaka kuwa katika msimamo mzuri, mechi ya nyumbani lazima ushinde na uhakikishe kwamba unapata matokeo. Kwa maana hiyo tulichokifanya hapa ilikuwa sio kigeni kwa Mashujaa na mashabiki wa Mashujaa, na hata bodi ya ligi inajua hicho kitu. Tunataka tuendeleze mwendelezo huu. Tunajua hakuna mechi rahisi atakayekuja Kigoma. Tunaamini vipi tunakabiliana naye ili kupata matokeo. Kama tukikosa matokeo, basi Mwenyezi Mungu amepanga kama anavyopanga kupata matokeo. Mimi ninachokiamini siku zote kwa football yetu ya Tanzania, makosa hayawezi kukosekana. Na ili ufungwe basi kuna makosa yanatokezea. Ili ushinde basi lazima beki wafanye makosa. Kama tatizo hilo limejitokeza hivi karibuni, lakini mwalimu anakaa na sisi mazoezini, anatupa kile ambacho ni sahihi zaidi. Lakini kile ambacho anatupa mwalimu huenda kikawa tofauti na hapa uwanjani. Ikawa sisi wachezaji hatukifati kile cha mwalimu, tunataka kufuata chetu sisi. Lakini mwalimu anazidi kusisitiza ili sisi tufate kile ambacho yeye anatupa. Na naamini hichi tutakaa katika uwanja wa mazoezi kesho au kesho kutwa tutakifanyia kazi inshallah. Kwanza mimi napenda kuwa muwazi. Mimi bwana sio tu mchezaji, mimi ni shabiki pia wa Kigoma. Kwa sababu hakuna upendo ambao wanatupa sisi zaidi ya kutuhamasisha hapa kujituma. Na sisi hatuna kitu ambacho tunawapa zaidi ya matokeo, lakini wao wanatumia vitu vingi ili sisi kuja kutuhamasisha. Mimi napenda kuwashukuru sana. Cha pili, katika ligi kuna vipindi tofauti. Wapenzi wetu tunataka ili walisikie. Kuna kipindi cha mwendelezo wa ushindi. Kutakuja kipindi tutakosa matokeo kama hichi tulichopitia. Naamini mashabiki wa Kigoma hawakuwa hata siku moja nyuma na sisi, walikuwa mbele na tulikuwa bega kwa bega wakati wote. Wasichoke, waje. Hii ndio timu yao na sisi ndio jeshi lao. Watu waamini. Pale shabiki anapoona mchezaji wake anaongelewa vibaya, awe wa kwanza yeye kumtetea, kwa sababu yule ambaye anaenda kumvunja moyo mchezaji baadaye anakuja kutaka kumpa matokeo uwanjani. Shabiki wa Kigoma popote ulipo, omba sana pindi tukicheza timu yetu, uzalendo uwe mwanzo, kwa sababu siku zote shujaa hasaliti chama, na sisi tupo hapa kwa sababu ya kujitolea ili tuwe mashujaa kama hivi. Ni hicho tu. Sababu hii nilitoka nayo hapa na kuitwa kule kumesababisha nijitume zaidi, hata leo niwe najituma zaidi, nioneshe utofauti. Kwa maana hiyo hichi naona ni kitu kizuri. Kama timu yetu ya Kigoma inatoa wachezaji wawili mpaka watatu kwenda national team. Kwa maana hiyo nawasihi tena wachezaji wenzangu wasibweteke. Wao wasione ame Mgunda Ngushi kaenda kule wakaona ni wale wale. Tu push sote. Mwalimu wa timu ya taifa anaangalia performance ya mchezaji, haangalii majina. Kwa maana hiyo unapo push basi wewe mwalimu atakuita na utakuwa sehemu ya kikosi, kwa sababu walimu wetu hawajapinda, wamenyooka. Mimi nataka kuwasihi wachezaji wenzangu waoneshe wakiwa uwanjani, tutoe ili sote. Ukipata matokeo basi umejitafutia wewe sifa, na sifa ndio inakupeleka sehemu zote.